Mpendwa, jina la Bwana lipewe sifa. Karibu sana katika ibada ya leo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ningependa tukaweze kuangalia siku ya leo, kwa sababu ni vyema kuwa macho katika kila hali. Na haya maisha huwa tunaishi, maisha ni ya kiroho. Maisha ni ya kiroho. Na huwa ninakwambia ni mwili tu tumepewa ili ukaweze kutusaidia kusurvive katika huu ulimwengu. Ni kama vile basi haliwezi likatembea bila engine. So siku ya leo ningependa tukaweze kuulizana swali. Ni kitu tu nimesikia katika moyo wangu Bwana amekiweka, na ni vyema tukaweze kujadiliana, kwa sababu sijui ninasaidia nani. Wakati huwa ninakuja hapa, kuna watu wana comment, wanaandika na wanasema kwamba wanasaidiwa na neno la Mungu. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Unaposaidiwa na neno la Mungu na ujumbe kama huu, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Na heshima na utukufu zikamrudie Baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui kama umewahi jiuliza ni kwa nini watoto huwa wanalia usiku. Kunaweza kuwa na signal fulani wakati mtoto wako anapolia usiku. Kunaweza kuwa kuna signal ambayo anaitoa. Mtoto huyu ameshiba. Mtoto huyu ukimwangalia diaper iko sawa. Mtoto huyu hana joto. Na mtoto huyu si mgonjwa. Lakini kuna kilio ambacho hakimuachi usiku. Je, kuna uwezekano kuna kitu fulani ambacho wewe ukiwa mzazi anataka kukujulisha? Tukiangalia vile Mungu anavyofanya mambo kutoka zile siku za mwanzo, zile za zamani na hata sasa, tunaona ya kwamba Mungu huwa anatumia watu wa kila aina, hata watoto. Na ili Mungu afikishe ujumbe, anaweza tumia anybody. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo ningependa tukaweza kuangalia jambo hili kwa umakini sana, ili usipuuze, kwa sababu unaweza puuza ukadhania ni hali tu ya mtoto kulia, ni hali tu ya usiku mtoto kulia. Na yale masaa ambayo analia ni masaa ambayo si mazuri sana, ni wakati wewe mzazi umelala. Ni nini kinaendelea wakati mtoto huyu analia? Na mtoto ninaongea kuhusu kuanzia miezi tu mpaka karibia na miaka 2 ama nafikiri na miaka 3. Mtoto mwenye hawezi kukuambia ni nini anaona, lakini usiku unasikia mtoto wangu analia. Ni nini kinasababisha mtoto akalie? Ingawa kuna wengine, kwa sababu nimekumbuka kuna mahali nilipitia siku moja asubuhi nikielekea kazini, nikapata wamama wanaongea. Na huu ujumbe nataka ukaweze kuwasaidia wale watu wanaishi katika danger zone. Kuna watu wanaishi maeneo ya danger zone, kule ambapo kuna hatari sana katika mambo ya rohoni, kule ambapo unasikiaga mapepo yanakimbia juu ya mabati. Tumeishi katika maeneo hayo sisi. Nimeishi katika maeneo hayo mimi. Nilipoingia katika hayo maeneo, nilipata wale watu wamekaa pale wakaniambia hapa huwezi ukaishi. Nikawauliza kwa nini? Kwa sababu kuna mambo fulani huwa yanafanyika. By the way, nilikuwa sina mtoto, nilikuwa mimi ni kijana. Wakaniambia ni utafute sijui mafupa ya nguruwe Uyaweke kwa zile frame za mlango, ndio mapepo yakikuona yakaweze kuogopa. Nikashindwa. Hivi ukigonjeka malaria, unatafutaga tiba ya malaria ama unatafutaga Panadol? Sababu kutafuta mafupa ya nguruwe ni kama kwenda kuchukua Panadol umeze na ni malaria uko nayo. Huyo mama nikamwambia niko na damu ya Yesu na inanitosha. Na kweli kwangu hakukuwahi gongwa mlango, lakini kwa wengine unasikia wanasema leo hatujalala. Mpendwa, ninaongea nini? Yesu katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 10 anasema ya kwamba angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama. Malaika wao siku zote mbinguni huwa wanatazama. So inaashiria kwamba mtoto ana malaika ambaye huwa anamlinda usiku na mchana. Ni nini basi kimefanyika? Huyu mtoto ulimpeleka akalala na ukawacha ako sawa, ameshiba, lakini kuna mida fulani ya usiku ikifika, mtoto huyu anaanza kulia. Ni sigino gani huyu mtoto huwa anatoa? Yesu anasema kwamba muangalie sana, msije mkadharau mmoja wa wadogo hawa, kwa sababu Baba aliye mbinguni anawapenda watoto. Watoto ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Na kwa hiyo ningependa leo tukaweze kujifundisha, wakati mtoto wako analia usiku na si kawaida, ni nini ambacho huwa kinasababisha akalie? Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui ninaongea na nani, lakini ninajua kuna watu wataniambia, Joel, unalolisema ni kweli. Sisi kuna wakati mtoto wetu mkubwa unapata, kuna wakati halali akiwa mdogo tu, sijui ni mwaka moja, na tunashindwa sana na mama yake, ni nini kinasababisha mtoto alie usiku? Lakini kwa sababu ya mazingara yale ambako tulikuwa tunaishi na zile sehemu tulikuwa tunakaa, kule ni ukae either kwa Yesu ama huku kwengine. Hauwezi ukaweka mguu kule na mguu huku. Ni ukate kauli, either niko kwa Yesu ama niko pande ile nyingine, lakini mguu hauko kule na hauko huku, utapata shida. So tukaja tukaelewa kumbe kuna mambo huwa yanafanyika wakati tumeenda kulala. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo tulipokuwa tunasikia mtoto ameanza kilio, na si kilio cha kawaida, tulikuwa tunaamuka, tunamwekelea mikono na tunamwambia peace be with you in your sleep. Peace be with you in your sleep. Tunanena amani katika anga ya mtoto yule, amani, kwa sababu halii bure. Na hiyo ndio nataka tukaweze kuelewana, mpendwa. Na tunaanza maombi, tunamuita Mungu kwa sababu ile ni ishara yetu sisi tuamke. Na ndio maana yake ninakuuliza, sijui kama umewahi jiuliza ni kwa nini mtoto akilia, maybe kuna sign fulani huwa anaitoa, kuna communication fulani huwa anaitoa kwako wewe ukiwa mzazi, lakini hujawahi elewa. Nataka nikufundishe leo ili ukaelewe. Biblia inasema ya kwamba katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza 3, ukisoma utaona ya kwamba Mungu alianza kuongea na Samueli akiwa mdogo. Na Mungu alianza kujifunua kwa Samueli akiwa mdogo.
Na kwa hiyo Mungu basi hata kwa watoto wetu anaweza akajifunua. Mungu anaongea na Samueli kwa sababu wakati ule Biblia inasema kwamba sauti ya Mungu ilikuwa imekuwa nadimu sana. Wale watu waliokuweko wakati ule akina Eli walikuwa wamepotoka, kwa hivyo hawangeisikia sauti ya Mungu alipokuwa ananena. Mpendwa, unaweza kuwa uko nyumbani na kuna mambo Mungu anataka ukaweze kuyaelewa, na kwa sababu ya mambo ambayo maybe umeshikamana nayo yanakuzuia wewe kuisikia sauti ya Mungu, Jehova ataongea na mtoto wako. Na wakati mtoto anapolia usiku, na wakati huu wa Samueli tunaona ya kwamba Samueli alikuwa ni mtoto mchanga, lakini alikuwa anaisikia sauti ya Mungu akiwa kule hekaluni pamoja na kuhani Eli. Eli yuko kule hekaluni, lakini haisikii sauti ya Mungu. So neno hili linatufundisha kwamba wakati fulani Mungu huchagua ama hufunua mambo ya kiroho kwa watoto. Kwa wakati fulani Mungu huwa anafunua mambo ya rohoni katika maisha ya watoto wetu. Efeso anasemaje? Kile kitabu cha Waefeso 6. Kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12 inatuambia kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Kwa hivyo neno hili linaweza kuwa ni ukumbusho. Ni ukumbusho, linatuhimiza kukaa macho katika hali ya usiku na mchana, tukakae macho. Macho yetu ya rohoni yakaweze kuwa yako wazi na anaweza akaona. Na hata kule nyumbani ambapo tuko, tunakuwa na wakati wa kuomba kwa ajili ya amani na uwepo wa Mungu katika manyumba yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndio maana yake huwa ninafundisha, ninakwambia kwamba ni vizuri sana kuomba wakati haujaenda kulala. Unajiombea, unaombea watoto wako wakati wanapoenda kulala. Unawafunika watoto wako na damu ya Kristo. Wakati mwingine inaonekana watoto wanakuwa na ufahamu. Wanakuwa na ufahamu wa mambo ambayo yanafanyika kule rohoni. Na kwa hiyo unapoona mtoto wako analia usiku, ujue ya kwamba sasa anakuwa hatulii, kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yanamtatiza. Na kwa hiyo ikifika wakati kama huo, huenda ikawa mtoto huyo inakuwa anakuambia sasa amka, ni wakati wa kuomba. Uombe ulinzi na kutafuta amani ya Mungu, kutafuta ulinzi wa Mungu katika nyumba yako na katika maisha ya mtoto huyo. Kwa nini watoto wadogo wanakuwaga na nitaita nini? Watoto wachanga kiroho chao kinakuwaga very sensitive, kiko juu sana. Anaweza akakaribia mtu akaanza kulia, na utasikia watu wakisema huyu mtu si mzuri.
Huyu mtoto haongei na ni mchanga, lakini akikaribia yule mtu, roho yake inakatana kabisa na huyo mtu. Unasikia watu wakisema na huyo mtu si mzuri, kwa sababu yule ni malaika kama mnavyowaita. Kama mtoto kamchanga ni kamalaika ka Mungu. Na tumeona ya kwamba Yesu anasema msimdharau hata mmojawapo wa wadogo hawa, asidharauliwe, kwa sababu malaika wake anamwangalia wakati wote. Mtoto huyu hana ubaya na mtu. Kwa hivyo wakati unaposikia mtoto wako analia kilio usiku, anakuambia kuna hatari, anakuambia kuna attack, anakuambia kuna maroho. Na ndiyo manake hatulii. Ndiyo manake anasikia kumeleta shida. Siongei mambo ya duniani, kwa sababu mambo ya ulimwengu atakwambia either ana temperature, either anaumwa, either ameota, either. Mimi nataka niongee mambo ya rohoni na mambo ambayo huwa yanafanyika usiku katika ulimwengu wa rohoni. Mimi niko katika ulimwengu wa rohoni kwa sababu maisha haya ni spiritual. This life is spiritual. Na ndio maana yake Paulo anasema kwamba kupigana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, sababu wapo na wanafanya kazi. Kwa hivyo mpendwa, unaposikia mtoto wako anaamuka na kilio usiku, tafadhali amuka na usichukulie ni jambo la kawaida. Nimetangulia kukuambia kwamba kuna mahali nilipita asubuhi na nikasikia wamama wawili wakinong'onezana, wakiambiana, mtoto wangu amesumbuka sana usiku, amelia sana usiku, akisema mama ninawaona, mama ninawaona, ndio hawa. Kumbe mtoto spirit yake iko juu sana, kiwango ya kwamba kuna vitu ambavyo anavyoviona na vinamtatiza kwa sababu hawezi lala, lakini huyu mama yake haoni kitu, yuko kama Eli. Ilihitajika wakati huo aamuke na akemee hayo maroho ambayo mtoto anayaona. Spirit ya mtoto iko juu sana kuliko ya mama yake, na kuna uwezekano spirit ya mtoto wako iko juu sana kuliko spirit yako, na ndio manake anakuamsha usiku ili ukaweze kuomba. Hicho kilio ni cha kukuamsha, kukuambia sasa niombee. Hawezi jiombea. Sasa niombee, wewe ndiye mzazi wangu, sasa niombee ili nikaweze kuwa na amani. Unaomba na unamwekelea mtoto wako mikono, unamwambia peace be with you. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna pia mahali pengine nilienda kutembea na nilikuwa nimeenda kutembelea kapo ambayo ilikuwa tu imeoana, hawakuwa wamekaa ni miaka mingi kule nyumbani, na sijui ni kwa nini Bwana ananikumbusha mambo haya. Na wakati tumelala usiku, mtoto wao nafikiri kalikuwa na mwaka na nusu, kakaanza kulia usiku wa saa 7. Mtoto akalia sana. Mimi nikaamuka na nikashindwa ni nini kinasababisha huyu mtoto alie hivi. Nikaita wazazi wake. Walikuwa wamelala, hata walikuwa hawasikii. Nikawaamsha nikawaambia, ai, hichi kilio ambacho huyu mtoto analia si kilio cha kawaida. Wakamwangalia hajajikojolea, wakamwangalia ako sawa tu, lakini unamuona yuko katika hali ya kusumbuka. Na kwa sababu kule kuna joto, ikawa curtain haijafungwa, so utaona nje, kulikuwa na mwezi, utaona nje. Na wakati tulipochungulia kwa ile dirisha ya mtoto kule nje, tukaona yule mnyama anaitwa Budi. Sijui kama unajua Budi. Budi, owl, I think anaitwa owl na kizungu. Tukaona Budi amesimama kwa dirisha pale, mtoto amelala kwa ndani, yeye huyu mnyama, huyu ndege amesimama kule nje kwa dirisha mahali mtoto amelala. Sisi tuko kule hatuna habari, lakini haka kamelala kametuamsha. Tukamfukuza yule mnyama na Tukaomba sana. Kuna mambo tulikataana nayo, kuna mambo tuliyafunga, kuna mambo tuliyafunga kwa sababu hatukuelewa ni kwa nini huyo mnyama alikuja akasimama katika dirisha ya huyo mtoto. Mpendwa, unaposikia sauti ya mtoto kilio usiku, usipuuzilie. Hivyo tu ndivyo ningeweza kukuambia, usipuuzilie, kwa sababu kuna sababu ambayo inamsababisha huyo mtoto akalie. Ile sauti, it is a call. Ile sauti ya yule mtoto ni sauti ambayo inakwambia amuka, ni wakati wa kupigana vita. Inakwambia amuka, ni wakati wa kupigana vita vya rohoni. Watoto wanaona vitu ambavyo sisi wakati mwingine hatuvioni, kwa sababu wale watoto ni malaika, hawana dhambi, ni wasafi tu, mawazo yao na mioyo yao ni misafi. So Mungu anaweza akakaongelesha wakati wowote ili acommunicate na wewe. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nimetangulia kusema hii ni ya wale ambao wanakaa in danger zone. Kule unasikia mapepo yanapiga mabati, kule unasikia wakisema tulinyongwa usiku, na kule kwengine wanasema kwamba tumeona mavitu tulipokuwa tunalala. Kuna sehemu watu wanaishi zinakaa hivyo. Hakuna sehemu nzuri katika hii dunia, ni sawa, lakini kuna sehemu zingine ambazo ni very sensitive katika ulimwengu wa rohoni. Na zile sehemu usipokaa ukiwa mtu wa maombi, mpendwa, pale itakuwa ni vigumu sana wewe kutoboa. Kwa hivyo utakaposikia mtoto wako ameagua na kilio usiku, umesikia ni kilio kile, kilio ambacho si kilio cha kawaida, kinatoka moyoni, si moyoni, kinatoka na kule ndani yake, kilio cha huzuni. Please, hata kama huwa huombi, siku hiyo jifundishe kuomba, kwa sababu mtoto huyu hata kuambia hayuko kama yule mwenye nilisikia akisema, anaambia mama yake, nimewaona usiku, nimewaona ndio hawa. Mama yake anashinda ni nani hawa wanaona. Haka ni kachanga, hakajui mambo hayo. So hata kuambia ni nini aliona, lakini alichokiona ni kitu ambacho kimemtatiza na hawezi lala tena. Na ninakuambia huyo mtoto ukimuombea, ukiomba, utakase na ufukuze hayo maroho yenye anamsumbua, umwekelee mkono, umwambie amani na iwe na wewe katika usingizi wako na katika hiki kitanda. Ninakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo, mtoto huyo atalala mpaka kesho asubuhi saa 2. Kwa hivyo leo nimesikia nikufundishe hivyo, na ndivyo Bwana amenisaidia leo nikufundishe ya kwamba tuangalie sana wakati watoto wetu wanapolia usiku, tukajue ni kitu gani kinachoendelea katika ulimwengu wa rohoni. Si ubarikiwe, na ukibarikiwa na ujumbe, tafadhali subscribe, na tafadhali tumia jirani, tumia watu watano wawili, na Bwana atakubariki. Basi hadi kesho, Bwana akubariki. Nitarudi hapa kesho nikuambie vile ambavyo Bwana anavyosema na maisha yetu. God bless you.